The name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So God sent a prophet to place you in position.
Kwa hivyo nabii Mungu akuja kwa nabii aweke kwa nafasi.
So when you come here, you can get faith.
Unapokuja hapa unaweza pata imani.
If you see that.
Kaeni.
Now watch how God did it.
Tazama Mungu alivyofanya.
This morning, Brother Stephanos preached on the patterns.
Asubuhi ya leo ndugu Stephanos akahubiri mitindo, ujumbe ajabu.
Amazing message. Now, God sent a prophet that could go before the beginning
Mungu katika nabii ange kabla mwanzo na kupatia ufunuo wa wewe ni nani.
and give you a revelation of who you are. Now he said,
Akasema
before anything existed, it was Elohim.
kabla kukuwepo na chochote ilikuwa ni Elohim.
That was God's eternal spirit.
Ile roho wa Mungu wa milele, roho saba.
Seven spirit. That was all that there was.
Hiyo ilikuwa tu hiyo peke yake.
But in that spirit, we are thought.
Katika ile roho kulikuwa na mawazo.
First, there were attributes or potentials of what God wanted to become.
Kwanza tulikuwa mawazo, uwezo ili Mungu anataka tuwe.
He wanted to become you in East Africa.
Alitaka kuwa wewe hapa Afrika Mashariki.
So when they see you, they don't see a Kenyan.
Kwa hivyo akiwa wewe hawaoni Mkenya.
When they see you, they see Jesus.
Akiwa wewe wanaona Yesu.
They want to achieve that.
Wataka wafanikishe hiyo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But to do that, it must have the potentials, the attribute.
Lakini kufanya hivyo lazima kuwe na ule uwezo, zile mawazo.
Because you can't become anything, no matter how much you wish to become that thing, if you lack the potential.
Hawezi kuwa chochote, haijalishi kutaka kuwa kile kitu kama hauna ule uwezo.
Because potential itself is a power that can make you to become something.
Ule uwezo mwenyewe ni nguvu ambayo inaweza kufanya ukuwe kitu fulani.
So these potentials are called attributes.
Huu uwezo inaitwa mawazo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Elohim's potentials, attributes to become a son, to become a healer, to become a savior.
Uwezo wa Elohim, mawazo, kukuwa mwana, kukuwa mponyaji, kukuwa mwokozi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Then those seven spirits from Elohim form Logos.
Yale roho saba kutoka Elohim ikaunda Logos.
Then all that was in Elohim, which was your thoughts, your attributes, was expressed into Logos.
Yote ilikuwa ndani ya Elohim, ilikuwa mawazo yako, mawazo yako ikadhihirika ndani ya Logos.
Then in the Logos, you became an original seed.
Katika Logos ukakuwa mbegu ya asili, ukakuwa mbegu neno.
You become a word seed. Now, why was God doing that?
Na Biblia ni Mungu anafanya hivyo kwa nini?
He had to give you a seed.
Ilipasa kupatia mbegu.
Then from the Logos came forth Adam.
Kutoka kwa Logos akatoka Adamu.
Now, so listen,
Sikiza
the types of sons we have.
ile aina wana tulio nao.
Now, Adam was created in the image and the likeness of God.
Adamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu,
Male and female created he him.
mume na mke akawaumba wao.
That means Adam, to be fruitful and be productive, he must have the male and the female attribute
Na maanisha Adamu azae na azae, lazima kuwe mawazo ya mume na mke ndani yake ya Mungu.
of God. That means word, which is male, female, spirit.
Na maanisha neno ambapo mume na mke roho, neno na roho hii ndio inazalisha.
So the word and the spirit is what makes you productive. So Adam was a first seed son.
Kwa hivyo Adamu alikuwa mwana wa kwanza mbegu.
Now Adam was a son of God by seed.
Adamu alikuwa mwana wa Mungu mbegu,
He was not created the word.
hakuumbwa neno.
Now he had to become the seed of the word.
Ilipasa kuwe mbegu ya neno.
Now it was the difference between you and Jesus as a son.
Unaona, lazima uone tofauti kati ya wewe na Yesu kama mwana.
We are all sons.
Sisi wote ni wana, lakini Yesu katika wana wake alifanywa neno.
But Jesus, in his sonship, was made the word. So he did not have to become a seed to become the word.
Kwa hivyo haikupasa kuwe mbegu ndio akuwe neno, lakini wewe ulipita hiyo, wewe ukafanywa mbegu ili kuwe neno.
But you bypass that. You are made a seed to become the word. Seed of the word.
Mbegu ya neno hawezi kuwa neno isipokuwa ukuwe mbegu ya neno.
Because you can't become the word except you are seed of the word. You take the seed of the word to become the word.
Ni mbegu ya neno kukuwa neno.
Now, when you become the word, that is your adoption.
Unapokuwa neno, hiyo ndio kuwa mwana mamlaka.
You become the word. You become the word.
Unakuwa neno, unakuwa neno, hiyo ndio kuwa mwana mamlaka.
That is your adoption. So God, by predestination, made sure that he made you the seed of the word.
Kwa hivyo Mungu kwa kukusudia akahakikisha kwamba akufanya wewe mbegu ya neno.
So by the seed of the word, you can become the word in your age and in your season.
Kwa hivyo kwa mbegu ya neno unaweza kuwa neno katika nyakati yako, kwa majira yako.
Can somebody say hallelujah to that?
Mtu fulani aseme haleluya.
This is God's wisdom.
Hii ni hekima ya Mungu.
Hallelujah, glory.
Tukufu.
Oh, praise God.
Bwana asifiwe.
But Jesus was just the word.
Kwa hivyo Yesu alikuwa neno tu.
By being the word, he knows all things.
Kwa kuwa neno anajua mambo yote.
Then from the word, he became the only begotten son.
Kukisha kutoka kwa neno akakuwa mwana wa pekee.
Because he was the only son that could come here by the womb of a woman without sin.
Sababu alikuwa mwana wa pekee ambaye angekuja hapa kwa tumbo ya mwanamke pasipo dhambi.
We also came here by the same way, but with sin.
Sote tulikuja hapa kwa ile ile njia, lakini kwa dhambi.
So So in your creation, you will see that in your sonship, you were created seed of the world.
Kwa hivyo kwa uumbaji wako, katika kuwa wana, uliumbwa mbegu ya neno.
And Brother Branham said, you came here like Adam came here.
Na ndugu Branham anasema ukakuja hapa kama Adamu alivyokuja hapa.
You came here like Adam came here.
Ulikuja hapa kama vile Adamu alivyokuja hapa.
From attribute straight to flesh.
Ya yale mawazo kuja kwa mwili.
Wonderful.
Ajabu.
That's why you must go back to Eden.
Ndio sababu lazima urudi Edeni.
Because your birth is based on Adam.
Sababu kuzaliwa kwako ni msingi juu ya Adamu.
Because you were created the same way that Adam was created.
Sababu tuliumbwa vile vile Adamu alivyoumbwa.
The only difference is Adam became a seed son, then he fell.
Tofauti ni Adamu alikuwa mwana mbegu kisha kaanguka.
And as a seed son, he had a position in God.
Na kama mwana mbegu alikuwa na nafasi ndani ya Mungu.
He could speak to the wind. He had authority as a seed son.
Sababu anaingelea upepo, alikuwa na mamlaka kama mwana mbegu.
When he fell, he didn't lose the seed, but he lost his position.
Alipoanguka hakupoteza mbegu, akapoteza nafasi yake, akapoteza mamlaka, akapoteza uungu, lakini alianguka na mbegu.
He lost his authority. He lost his godship. But he fell with the seed. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana barikiwe.
Now you came here with a seed of God, but you're born in sin.
Sasa ulikuja hapa ukiwa na mbegu ya Mungu, lakini umezaliwa kwa dhambi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana barikiwe.
And you can't be born if you're still in sin.
Huwezi ukazaliwa kama bado uko kwa dhambi.
So God made a way to take you back to Eden by way of forgiveness.
Kwa hivyo Mungu atengeneza njia akurejeshe Edeni kwa njia ya msamaha.
So forgiveness is God's way of taking you back to Eden, so you can go back to where Adam was.
Msamaha ni njia ya Mungu kukurejesha Edeni ili urejee mahali Adamu alipokuwa.
Then in that state, you can be reborn.
Katika hiyo hali hizo uzaliwe.
Because you can't be born outside of Eden.
Huwezi ukazaliwa nje ya Edeni, lazima urudi Edeni.
You must go back to Eden. Hallelujah.
Haleluya!
So God must make a way to take you now from sin.
Kwa hivyo lazima atengeneze njia akuchukue kutoka kwa dhambi, akurejeshe Edeni.
Take you back to Eden. Once you get to Eden, you are just back like Adam.
Unaporudi Edeni unakuwa tu kama Adamu, unakuwa hiyo hali kukuwa mbegu ya kweli ya neno.
Then in that state, you become a true seed of the world. You go back into your state of innocence, in your state of virginity.
Unarudi katika hali yako ya ukuwa hatia, katika hali yako ya kuwa bikira, katika hali unaweza ukazaliwa, utazaliwa tena, sio nje ya Edeni, lakini ndani ya Edeni, kwa sababu ya msamaha,
Then in that state, you can be reborn. So we are going to be born again, not outside Eden, but in Eden. That's the purpose of forgiveness. So in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins.
ambapo tuna ukombozi kupitia kwa damu yake, hata msamaha wa dhambi.
So forgiveness is an act of redemption.
Msamaha ni tendo la ukombozi, na ukombozi ni kukurejesha mahali ulipoangukia.
And redemption is to take you back where you fell from. So forgiveness is not just to cover your sins, but redemption, forgiveness is redemptive in its essence, because its purpose is to bring you back.
Kwa hivyo msamaha sio kujifunika tu dhambi zako, lakini ukombozi, msamaha ni ukombozi katika uwepo. Kusudi lake ni kukurejesha.
Hallelujah. The blood of Jesus forgave you, washed your sins away, to bring you back to a state of innocence.
Haleluya! Damu ya Yesu ilikusamehe, ikautoa dhambi, ikurejeshe kwa hali ya kuwa kutokuwa na hatia katika ile hali.
So in that state, hallelujah, no more mind battles.
Haleluya! Hakuna vita vya mawazo.
Your faith is perfect.
Hali yako ni kamilifu, unajua kweli nitazaliwa tena, sababu Adamu katika ile hali angemzungumzia Mungu, kwa ile hali angenenea upepo, katika ile hali alikuwa mwana Mungu, alikuwa na nafasi kama mwana mbegu.
You know exactly, I shall be born again. Because Adam, in that state, he could talk to God. In that state, he could speak to the wind. In that state, he was a son of God. He had a position just as a seed son. Wonderful.
Ajabu.
And Adam was born with all his adoption promises.
Na Adamu alizaliwa akiwa na ahadi zake za kuwa mwana mamlaka.
You see that?
Kaeni.
I said something somewhere that adoption in your place of trying,
Ninahisi kitu fulani mahali fulani kwamba kuwa mwana mamlaka ni mahali pa kujaribiwa. Kuna mahali pa kujaribiwa, inasisitiza
insist that before you can be given absolute authority,
kabla upewe mamlaka kamili
you must be the right kind of a son.
lazima kuwe mwana anayefaa.
So even though you are born, but God insists that to give you power, dominion, to rule over nations, he must make sure that you're the right kind of a son.
Ingawaje umezaliwa, Mungu akasisitiza akupatie nguvu, akupatie milki kutawala mataifa. Lazima hakikishe wewe ni mwana unayefaa.
So I say, adoption, place of trying, does not make you die.
Kwa hivyo mimi nasema kuwa mwana mamlaka, mahali pa kujaribiwa haikufanyi ukufe.
Because adoption, place of trying, is only God proving his word.
Sababu kuwa mwana mamlaka mahali pa kujaribiwa ni Mungu akithibitisha neno lake.
So in a place of trying, it is God proving that you were born right.
Mahali pa kujaribiwa ni Mungu akithibitisha kwamba ulizaliwa kwa njia Inayofaa.
Amen. Because you can't be born right and come out wrong.
Hawezi kuzaliwa kwa njia inayofaa na utoke umekosea.
If you are born right by word and spirit, you will come out right.
Kama umezaliwa sawa kwa neno na roho, utatoka sawa.
Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
So you cannot fail in your place of trying if your birth is right.
Hawezi ukashindwa kwa mahali pako pa kujaribiwa kama umezaliwa sawa.
You are the way you are because of the way you were born.
Hivyo yule ndivyo, sababu ile jinsi ulivyozaliwa.
Glory to God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
So this age, the emphasis is a revelation of your birth for this day.
Kwa hivyo nyakati, msisitizo ni ufunuo ya kuzaliwa kwako kwa huu wakati.
You must be born right.
Lazima uzaliwe kwa njia inayofaa.
Because if you are born right, like Jesus, he was born right.
Kama umezaliwa kwa njia inayofaa, Yesu alizaliwa sawa, hakukuwa njia angeweza shindwa katika mahali pa kujaribiwa.
There was no way he could fail in his place of trying. You can't be born right.
Hawezi zaliwa sawa, hawezi zaliwa mwana wa Mungu na utoke mwana wa shetani.
You can't be born a son of God and come out Satan's son. If you're born a son of God, you've got to come out as a son of God.
Kama zaliwa mwana wa Mungu, utatoka kama mwana wa Mungu.
Hallelujah, praise God.
Unajua mahali pako, kila mbegu inaweza kuzalisha inayofanana nayo, ikiwa ni mbegu ya Mungu.
Because every seed can only bring forth after its kind. If you're a seed of God, hallelujah, your place of trying is only manifesting that your birth was right.
Haleluya! Mahali pa kujaribu inadhihirisha tu kwamba ili kuzaliwa kwako ilikuwa ni sawa.
So now listen, I just told you that Pentecost, 1906, that was a birth.
Sasa sikiza, nimewaambia Pentekote mwaka 1600 ilikuwa kuzaliwa.
But that birth was for the restoration of gift, not for the forming of the word image.
Hiyo kuzaliwa ilikuwa kurejesho ya karama, sio kwa kuunda sura ya neno.
The birth for this day is not for gift.
Kuzaliwa kwa siku ya leo sio ya karama.
The birth for this day is for the forming of the word image.
Kuzaliwa siku ya leo ni kuundwa kwa sura ya neno.
Hallelujah, praise God.
Bwana asifiwe.
That's why we are emphasizing the seed.
Ndio sababu tunasisitiza ile mbegu ile ya muhimu, sababu kila mbegu itazalisha inayofanana nayo.
It's so important because every seed can only bring forth after its kind. So if your seed is the seed of God, you can't come out otherwise.
Kama mbegu yako ni mbegu ya Mungu, hawezi toka njia nyingine.
If you're a seed of God, you can only become a son of God with the life of God, with the character of God.
Kama ni mbegu ya Mungu, huwezi kuwa utakuwa mwana wa Mungu ukiwa na uzima wa Mungu na tabia ya Mungu.
That is your promise.
Hiyo ni ahadi.
And somebody shout amen.
Mtu fulani aseme amina.
So this age, this season, the revelation of the new birth is so important.
Kwa hii nyakati ya majira, ufunuo ya kuzaliwa kupya ni tukufu kwa Bwana.
Glory to God, hallelujah.
Haleluya.
You get that?
Umepata hiyo?
Good.
Sawa, twende.
It's critical. This is important.
Hii ni ya muhimu.
But the Branham said, we did not become seed by the rebirth.
Ndugu Branham anasema hatukukuwa mbegu kwa kuzaliwa tena,
But because we are seed, we become the reborn.
kwa sababu sisi ni mbegu, tunaweza tukazaliwa tena.
So Adam, you see, was a seed son.
Kwa hivyo Adamu, Kaini alikuwa mbegu mwana,
But he had to be adopted.
lakini fanya apaswa kuwe mwana wa mamlaka.
So he was a seed.
Kwa hivyo alikuwa ni mbegu, na kila mbegu ya Mungu inapewa ahadi.
And every seed of God is given a promise. Because to Abraham and his seed, where the promise is given.
Sababu kwa Ibrahimu na uzao wake, ndugu Ibrahim alipewa ahadi.
It didn't say as unto seeds, but as unto thy seed.
Hakusema kwa mbegu nyingi, lakini mbegu moja.
And Paul said that seed was Christ.
Na ndugu Branham amesema hiyo mbegu ilikuwa ni Kristo.
So when God gives you a seed, he gives you promises to go with that seed.
Mungu anapokupatia mbegu, anakupatia ahadi kukuja na hiyo mbegu.
And you can't become the word except you manifest the promise for your day.
Hawezi kukua kwa neno isipokuwa udhihirishe zile ahadi ya siku yako.
So Adam was a seed of God, seed of the word.
Kwa hivyo Adamu alikuwa mbegu ya Mungu, mbegu ya neno, akapewa ahadi kuzaa, ongezeka, kuwa na milki.
He was given a promise. Be fruitful, multiply, have dominion. That was his promise.
Hii ilikuwa ahadi yake, hii ilikuwa agizo yake, hii ilikuwa ahadi aliyopewa uzao wake.
That was his commission. That was a promise given to his seed. Hallelujah.
Haleluya.
But listen now.
Sikiza sasa, Adamu ni wa sita na Elohim Mungu namba 7, sababu aliumbwa baada ya sura ya Mungu na mfano.
Adam is number 6. And Elohim, God, is number 7. Because he was created after God's image and likeness. So Adam came up to godliness.
Adamu akakuja kwa utaua, lakini Mungu ni mkamilifu katika 7.
But God is complete in 7. That means Adam needed to add to his number 6, number 7.
Inamaanisha Adamu alitaka kuongeza, aongeze ile 6, aongeze 7.
And number 7 was God's rest.
7 ilikuwa pumziko ya Mungu, ni ilikuwa iongezwe kwa 6, lazima iongezwe kuleta Adamu kwa ukamilifu kabisa.
But that was to be added to number 6. That must be added to bring Adam to perfection. Complete. Can somebody shout hallelujah?
Mtu fulani aseme haleluya, tukufu kwa Bwana, haleluya.
Glory to God, hallelujah. So Adam was actually called to a place of rest.
Kwa hivyo Adamu aliitwa mahali pa pumziko.
So on the seventh day, God himself had to cease from his own works.
Siku ya saba Mungu mwenyewe akampata, akaacha kazi zake, akatoa siku saba kama pumziko.
He gave the seventh day as rest. There's a revelation there.
Hapo kuna ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
And he told Adam, be fruitful, multiply.
Akaambia Adamu, zaa, ongezeka.
But Adam could not do that until he enters into God's rest.
Adamu angeweza kufanya hiyo hadi aingie katika pumziko ya Mungu.
And that rest was a rest that can bind the enemy.
Na hiyo pumziko ilikuwa pumziko ambayo inaweza funga adui.
Because that rest of one day represented 1,000 years of the millennium where Satan is bound, where Satan can find nothing that he can walk through.
Na hiyo pumziko ya siku moja inawakilisha miaka 1000 ya milenia ambapo shetani anafungwa, ambapo shetani hawezi pata lolote ambapo anaweza fanya kazi kupitia.
I say it again.
Nasema tena, ile milenia ni hali ambapo adui shetani hata kuwa na lolote anaweza fanya kazi kupitia.
The millennium is a circumstance, is a situation where the enemy, Satan, will have nothing that he can walk through. That means by now, you must know where I am going.
Inamaanisha sasa lazima ujue mnaenda wapi.
Why St. John 5:19 is so important?
Yohana 5:19 ni ya muhimu.
Because St. John 5:19 is your place of rest.
Yohana 5:19 ni mahali pa pumziko, na ukienda pale mwana hawezi fanya,
Because under there, the Son can do. The Son can do.
mwana hawezi fanya lolote.
Now, the only way for the Son not to do nothing is that he himself has to become nothing.
Njia ya pekee ya mwana pasipofanya chochote, kwamba yeye mwenyewe lazima kuwe bure.
That's your place of perfect weakness.
Hapo ndio mahali udhaifu kamilifu, ndio mahali ambapo akili yako inatoka, na pale akili yako inakuwa nia ya Mungu.
It's a place where your mind goes out. Then under there, your mind becomes the mind of God. That is rest.
Hiyo ni pumziko, na hiyo sio pumziko.
If that is not rest, hallelujah, heaven is rest.
Kama hiyo sio pumziko, sijui ni nini.
So Jesus, the last Adam, for 3.5 years, came to demonstrate the rest that was given to Adam.
Kwa hivyo Yesu, Adamu wa mwisho, alikuja kudhihirisha pumziko aliyopewa Adamu.
For 3.5 years, Jesus said, the Son can do nothing.
Kutoka hapo Yesu akasema mwana hawezi fanya chochote.
For 3.5 years, Jesus said, even the works that I do, it's not I that do the works, but it is the Father that do the works.
Kutoka hapo Yesu akasema kazi zifanyazo mimi sio mimi nazifanya, lakini ni Baba anayefanya kazi.
That's a perfect rest.
Hiyo ni kupumziko kamili.
That means he did nothing.
Inamaanisha chochote.
It was Elohim, the Father, who was at work.
Ilikuwa ni Elohim Baba ambaye alikuwa anafanya kazi, lakini anaweza fanya tu kupitia mwili, mwili uliokombolewa, mwili wa neno, kwa sababu Mungu atafanya kazi kupitia mwili, kupitia neno.
But he can only walk through a body, a redeemed body, a word body. Because God can only walk through the word. So St. John 5:19 is not a doctrine.
Yohana 5:19 sio fundisho fulani,
It is not just a message.
sio ujumbe fulani tu, ni mahali, ni nafasi.
It's your place. It's your position. This season, if God is to work through you, you must find St.
Haya majira ni Mungu. Kama atafanya kazi kupitia wewe, lazima upate Yohana 5:19.
John 5. Because God wants you to cease from your own works.
Mungu akikutaka uone, uache kazi zako mwenyewe, uache njia zako.
You must cease from your own ways. The human element must all go out.
Ile hali ya kiwanadamu lazima itoke, yote itoke, ili kwa chini.
All Lord out. Then you come under St. John 5:19, where the mind of Christ becomes your mind.
Yohana 5:19. Kristo mkuu akwe nia yako.
Then under there, the devil is bound.
Kwa hapo chini shetani amefungwa.
Now, so listen.
Sikiza,
The reason why you must become nothing,
kwa sababu ukuwe bure.
because when you become nothing, then Satan comes.
Ukitaka kuwa bure, shetani anakuja.
Jesus, the devil cometh.
Shetani anakuja.
That's what Jesus said.
Yesu akasema shetani anakuja, lakini hana nafasi, hajapata chochote.
The devil cometh, but he has no place. He found nothing. Because Christ, I can do nothing.
Pasipo Kristo sifanyi chochote.
So Christ was nothing.
Kristo alikuwa bure.
Christ was zero.
Kristo alikuwa bure.
So Satan came, but he found nothing.
Shetani akakuja, hakupata chochote.
He can't have anything that he can walk through.
Hawezi kupata chochote kwamba anaweza fanya kazi kupitia, sababu shetani lazima kuwa na kitu fulani ambacho anaweza fanyia kazi.
Because Satan must have something that he can walk through. Just like Elohim must find the word, because Elohim can only walk through the word.
Kama vile Elohim lazima apate neno. Elohim anaweza fanya kazi tu kupitia neno.
East Africa, we are so blessed.
Afrika Mashariki mmebarikiwa katika majira.
It's your season. So listen.
Sikiza, Adamu
So Adam could not operate the seventh day rest
hangeweza kufanya pumziko ya saba pasipo Yohana 5:19.
without St. John 5:19. He was given a promise.
Alipewa ahadi,
But you see, what he did not know, that that promise had two ways to fulfill it.
lakini hakujua kwamba ile ahadi ilikuwa njia mbili kutimiza.
You could be fruitful by spoken word, or be fruitful the animal way.
Haungeweza kuzaa kwa neno lililonenwa, ama uzae njia ya mnyama.
When Jesus came back, he brought the birth.
Yesu alipokuja alileta kuzaliwa,
He said, that which is born of flesh is flesh.
akasema iliyozaliwa na mwili ni mwili.
But he was saying, flesh can be born.
Alipokuwa akisema mwili inaweza kazaliwa, lakini pia akasema Kama umezaliwa na Roho, inamaanisha roho gani?
But there's also, he said, a If you are born of the Spirit, you remain spirit. So that means you can be fruitful both ways.
Inamaanisha unaweza zaa kwa njia zote, lakini njia ya mnyama, njia ya mwili inaongeza kwa mauti.
But the animal way, the flesh way, leads to death. But the spirit way, the spoken word way, leads to life.
Njia ya Roho, neno ya njia, neno iliyonenwa inaleta uzima.
Now Adam was given the word as a promise, just like today.
Adamu alipewa neno kama ahadi, kama leo neno iko ndani ya biharusi.
The word is in the bride. The promises for this day, they are all in you.
Ahadi za siku ya leo zote ziko ndani yako.
But the question is, how do you operate them?
Swali ni unaifanyishaje kazi?
You can't operate them without the mind of Christ.
Utafanyisha kazi pasipo nia ya Kristo, katika nia ya Mungu na kwa neno lake.
You need God's mind about his word. The mind of God concerning his word is what you need to know what to do with the word.
Nia ya Mungu kuhusu neno lake, ili unahitaji ujue la kufanya na hilo neno.
So it's not just enough to have the word, but you need a mind as to what to do with the word.
Si haitoshi tu kukuwa na neno, na inahitaji nia ya kufanya kazi na hilo neno.
Not just what, but when and how.
Sio neno tu, na sio nini, lakini jinsi gani na namna gani.
Oh, how good is the word spoken in season.
Oh, jinsi ilivyo nzuri hili neno kwa majira yako, neno iliyo neno kwa majira wake.
So listen.
Sikiza,
Are you with me?
uko na mimi.
Abraham said he was a seed son because you came like Adam came.
Ndugu Branham anasema alikuwa mwana mbegu, sababu alikuja jinsi Adamu alivyokuja.
That means Adam bypassed his theophany.
Inamaanisha Adamu alipita teofania yake.
That means he came here, he didn't know all things.
Inamaanisha alikuja hapa hakujua mambo yote.
And Brother Branham said, God did that that way so he can be tempted by sin, but then overcome.
Na ndugu Branham anasema Mungu alifanya hivyo ili ajaribiwe kwa dhambi, kisha ashinde, na kwa kushinda unajipata mwenyewe katika sura ya neno.
And in overcoming, you form yourself into the word image. But now listen, how can you overcome the devil when you are in a state where you don't know all things?
Lakini sikiza, utawezaje kushinda shetani wakati kwa hali ambapo hujui mambo yote?
Because deception is only potent to a man that's ignorant.
Sababu uongo ni muhimu tu kwa mtu ambaye ni anapuuza.
You see, today, people can believe anything because they are ignorant.
Watu wanaweza amini chochote sababu wanapuuza.
Hallelujah.
Haleluya.
You can't fight the enemy on what you don't know.
Hawezi pigana na adui kwa ile kitu haujui.
Jesus Christ knew the word.
Yesu alijua neno, akasema imeandikwa.
So he said, it is written. He knew the word. So you can't fight the enemy with an empty mind.
Alijua neno. Hawezi pigana na adui kwa akili bure.
You're going to fight him by the word that you know.
Utapigana na yeye kwa neno ile unalolijua.
So at that day, you shall know what day, this day,
Kwa hivyo siku ile utajua ile siku, siku gani? Siku ya leo tuko hapa Afrika Mashariki, tuko hapa.
we are here. East Africa. We are. Now listen.
Sikiza,
That's too bad.
hiyo ni mbaya sana.
And the enemy tempted Adam and Eve on the promise.
Na adui kakuja Adamu na Hawa kwa ile ahadi,
Because he must have understood that Adam and Eve didn't have a revelation as to what to do with the promise.
sababu alifahamu kwamba Adamu na Hawa hawakuwa na ufunuo kitu ya kufanya ile ahadi.
So he came and told them, you see this promise?
Kwa kuja akawaambia, unaona hii ahadi ni ahadi ya nguvu, unaweza timiza ahadi pasipo kutumia neno lililonenwa.
It's a powerful promise. You can fulfill this promise not having to use spoken word. There is an alternative way to become fruitful.
Kuna njia ya mbadala kukuwa unazaa.
You can use your flesh, the animal way.
Unaweza tumia mwili wako, njia ya mnyama.
And he spoke to Adam and Eve through the body of the tree of good and evil.
Akanenea Adamu na Hawa kupitia mwili wa mti wa mazuri na mabaya.
Hallelujah, praise God.
Bwana asifiwe.
And you see, Eve was excited.
Na Hawa akasisimuka, yaka kujua.
That was all she knew. That simply tells you that she lacked a revelation that it would take spoken word to manifest a promise.
Aje nakwambia, inakuambia kwa ufunuo kwamba ilichukua neno lililonenwa kudhihirisha ahadi.
She was excited. And when Adam came, he said, Adam, I just found a new revelation, a new message.
Akasisimuka. Adamu alipokuja akamwambia Adamu, nimepata ufunuo mpya, ujumbe mpya wa Roho Mtakatifu.
Your Holy Spirit. That's not new message.
Hiyo sio ujumbe mpya.
Brother Caleb, we are here tonight.
Caleb, tuko hapa jioni leo,
Are you with me?
mko na mimi.
I see East Africa is eating the word.
Naona Afrika wanakula mashariki, Afrika Mashariki wanakula neno.
You want more? The fire will fall tonight. But it must fall tonight on a revelation that you know who you are and where you're standing tonight.
Moto utashuka jioni leo, lazima ishuke kwa ufunuo kwamba unajua wewe ni nani na unasimama wapi.
Glory to God. Hallelujah.
Tukufu kwa Bwana, haleluya.
So he brought a revelation.
Akaleta ufunuo, akamwambia Adamu na Hawa, kuna njia ingine ya kuzaa na kuongezeka.
He told Adam and Eve, there is another way to be fruitful and multiply. Because to reproduce, to be fruitful, by spoken word was still hidden in the mind of Elohim.
Sababu kujizalisha, kuzaa kwa neno iliyonenwa ilikuwa imefichika katika nia ya Elohim.
Because Adam's place of rest on that seventh day, it was supposed to depend on God
Mahali pa Adamu kwa pumziko katika hii siku ya saba, ilikuwa pasa ategemee Mungu jinsi ya kufanyisha kazi, neno kazi.
as to how to operate the world. So like Brother Coleman said, in the hour of temptation, that's the Alpha Eve.
Kwa hivyo ndugu Coleman anasema katika saa ya majaribu, hiyo ndio wakati Alpha unapokosa ni kiongozi anakuwa nani?
What she missed was the guide. She missed the guide.
Akakosa kiongozi.
There was no guide.
Hakuwa na kiongozi.
There was no intelligence.
Ilikuwa ni akili, nia ya Mungu, jinsi ya kufanyisha kazi
The mind of God. How to operate that promise.
ile ahadi.
But this Omega Eve, like the prophet said, this Omega Eve is not like the Alpha Eve.
Lakini hawa wa Omega ambaye nabii anasema huyu Omega hawa sio kama hawa wa Alpha.
Because this Omega Eve has a promise of the Spirit of truth, which is your guide in the hour of temptation.
Huyu Omega hawa ako na ahadi ya roho ya kweli, ambapo ni kiongozi wako katika saa ya majaribu.
Because in that hour, St.
Kwa hiyo saa Yohana 5:19 itakuja juu yako uone hila ya adui, sababu pale umekuwa bure.
John 5:19 will come upon you to let you see all the tricks of the enemy. Because under there, you have become nothing. Hallelujah. There is nothing in you that Satan can walk through.
Haleluya! Hakuna kitu ndani yako ambapo shetani anaweza fanyia kazi.
Glory.
Tukufu
Hallelujah. Praise God. Amen.
Bwana asifiwe, amina.
So the revelation of the new birth for our day is very important, even vital.
Kwa hivyo funuo wa kuzaliwa upya kwa siku yetu ni ya muhimu sana, hata ya muhimu.
You must know
Lazima ujue
that only you can be reborn.
kwamba wewe tu unaweza ukazaliwa.
So first,
Kwa hivyo kwanza kuzaliwa
to be born for adoption.
kwa mwana mamlaka, niliwaambia kuzaliwa kupya ya kuwa mwana mamlaka.
I told you that the new birth is for adoption. The Pentecostal birth was for what?
Kuzaliwa kwa Pentekote ilikuwa kwa nini?
Restoration of the gift.
Kurejeshwa karama.
But for this age, you are ordained to be born again so you can form yourself into the word image, because you are a son of God.
Lakini kwa nyakati hii umeteuliwa kuzaliwa tena ili ujiunde mwenyewe katika sura ya neno, sababu ni mwana Mungu.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
So therefore, to be born that way and be adopted, you must be a seed.
Kwa hivyo kuzaliwa kwa namna hiyo na kufanywa mwana mamlaka, lazima ukuwe mbegu.
So the greatest gift that God gave you was a soul that has a seed in it.
Kwa hivyo karama kubwa ambayo Mungu alikupatia ilikuwa ni nafsi ambayo ilienda mbegu ndani yake.
Not just a soul, but a soul that has a germ, God's word in it, that gives you the right that your soul can be reborn.
Sio nafsi tu, lakini nafsi iliyo na chembe chembe neno la Mungu ndani, inakupatia haki kwamba nafsi yako inaweza kazaliwa tena.
You can reproduce God.
Unaweza zalisha Mungu, unaweza kuwa kama Mungu.
You can become like God. The potentials are in your soul by a seed.
Uwezo iko ndani ya nafsi yako, kwa mbegu yako.
Can somebody shout hallelujah?
Mtu fulani aseme haleluya.
And Malachi 4 has to find that seed.
Na Malaki 4 lazima apate hiyo mbegu, akapata mbegu ya Mungu na uchembechembe ya Mungu katika nafsi yako, akakupatia ahadi kwa sababu ni mbegu, chembechembe ya Mungu iko ndani yako, wewe utazaliwa tena.
He found the seed of God with the germ life of God in your soul. So he gave you a promise that because you are seed, the germ of God is in you, you shall be reborn. I don't care the mistakes you make.
Na sijali makosa ambayo unafanya, sijali yule naanguka, wewe
I don't care how many times you fall. You shall be reborn.
utazaliwa tena, unarudi kama wana wa Mungu.
You are coming back as sons of God. Can somebody shout hallelujah?
Mtu fulani aseme haleluya,
Oh, hallelujah.
haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Coming by the sons of God.
Tunarudi kama wana wa Mungu.
So that with the revelation of the new birth for this day, number one, you must have a revelation that you are seed.
Kwa hivyo tuna ufunuo kuzaliwa kwa kupya kwa siku ya leo. Ya kwanza, lazima kuwe na ufunuo kwamba wewe ni mbegu.
I gave this quote plenty places.
Nilipeana hii nukuu mahali kwingi.
Brother Coleman said, you can't be reborn if you lack a revelation that you were in the mind of Elohim and then express in the Logos.
Ndugu Coleman anasema hawezi ukazaliwa tena kama hauna ufunuo kwamba wewe ulikuwa kwa nia mawazo ya Elohim na ukadhihirika katika Logos.
So you came here as a seed.
Ulikuja hapa kama mbegu, lakini unaona Paulo
But you see, Paul, in Corinthians 15, 37, 38, Paul says, God gave a body
Wakorintho 15:37-38, Paulo anasema Mungu alipeana mwili kwa kila mbegu.
to every seed. Now that's the mystery.
Hiyo ndio siri.
God gave every seed a body.
Mungu alipea kila mbegu mwili.
Every seed its own body.
Kila mbegu ina mwili wake.
So if you have a word seed, then your word seed must have a body.
Kama unakuwa ni mbegu neno, kisha mbegu neno lazima ikuwe na mwili.
That body is a body of seven spirit, a theophany.
Ule mwili ni mwili wa roho saba. Theofania, hiyo ni mwili wako.
That's your body. That body has to grow from the seed, because that body is the likeness of the seed.
Huo mwili lazima ikuwe kutoka kwa mbegu, sababu huo mwili ni sura ya mbegu.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's your promise.
Hiyo ni ahadi yako.
Then that body becomes the third part of the Trinity.
Kisha huo mwili unakuwa sehemu ya tatu ya utatu.
So Elohim and Logos now coming back to live in the body.
Kwa hivyo Elohim na Logos wakirudi sasa kuishi kwa mwili, katika ule mwili ya Roho Mtakatifu, mwili umejengwa kwa sifa saba, inakuwa mwili sasa ambaye anaweza kadhihirisha kupitia.
Then in that body of the Holy Ghost, a body built by seven virtues now becomes the body that he can manifest himself through. That is why the revelation of original man is very important.
Ndio sababu ufunuo ya mtu asili ni ya muhimu, ujue wewe ni nani katika hiyo majira.
That you know who you are. That in that season, you go beyond the human element.
Unaenda zaidi ya wanadamu, unarudi kwa Roho Mtakatifu tena, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio roho yako ya asili.
You go back to Holy Spirit again. Because the Holy Spirit is your original spirit. The Holy Spirit gives you a place in the Trinity.
Roho Mtakatifu inakupatia nafasi katika utatu, sababu Mungu ni mmoja tu na Logos na Roho Mtakatifu.
Because God is only one with the Logos and with the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, he can't live inside of you.
Bila Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako.
Hallelujah, glory.
Tukufu kwa Bwana.
So the Holy Spirit is God's earthly body.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mwili wa Mungu duniani.
That is God's earthly bride on the earth.
Hiyo ni bibi harusi wa Mungu hapa duniani.
That is why every convention we are contending that you receive the Holy Ghost.
Ndio sababu katika mkutano tunashindania kwamba upokee Roho Mtakatifu.
Because without the Holy Ghost, you have not even started your journey yet.
Pasipo Roho Mtakatifu hautaanza bado.
You must receive the Holy Ghost.
Lazima upokee Roho Mtakatifu.
That is your original spirit.
Hiyo ndio roho yako ya asili.
That is who you are.
Hivyo ndivyo ulivyo ndani ya Roho Mtakatifu.
Because in the Holy Spirit, your real potentials to live the life of God is manifested.
Uwezo wako kuishi maisha ya Mungu inadhihirika.
Hallelujah. You will always struggle to live your life outside of the Holy Ghost.
Haleluya! Utaka ng'ang'ana kuishi maisha yako nje ya Roho Mtakatifu.
Glory to God, amen.
Tukufu kwa Bwana, amina.
You must contend.
Lazima ushindanie.
God, fill my soul with the Holy Spirit, because that is your spirit.
Mungu nijaze roho kwa Roho Mtakatifu, sababu ni roho yako.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Let me see that.
Kaeni.
Are you getting that?
Umepata hiyo?
So therefore, first, you must have a revelation.
Kwa hivyo kwanza lazima kuwe na ufunuo.
So the purpose of the threefold revelation of Jesus Christ, you could not have known who you are except God sent the Son of Man.
Kusudi ufunuo mkunjo mitatu, haungejua wewe ni nani isipokuwa Mungu atume mwanadamu.
Son of Man came that you can have a revelation of who you are.
Mwanadamu akakuja ili upate kuwa na ufunuo wa wewe ni nani.
Because Son of Man, Jesus Christ, is your brother.
Mwanadamu Yesu Kristo ndio ndugu yako.
That means when you are born again, you will look like your brother.
Unapozaliwa tena utafanana kama ndugu yako Yesu Kristo.
Jesus Christ. It's the same DNA.
Ni yule yule.
It's the same gene.
Yule ile chembe chembe.
Hallelujah, praise God.
Hallelujah.
So my story again in Eden, Adam failed in his place of trying because he lacked the guide.
Kwa hivyo pale Edeni Adamu akaanguka mahali pa kujaribiwa, sababu hakuwa na kiongozi.
He missed St. John 5:19.
Akakosa Yohana 5:19.
He wasn't guided.
Hakuongozwa, akakosa ujumbe, akakosa nia ya Mungu, akafanya makosa.
He missed his message. He missed the mind of God. He did something wrong. What was wrong was his disobedience, was a lack of revelation how to manifest the promised word for that day.
Makosa ilikuwa ni nini? Ilikuwa kutotii, ilikuwa kukosa ufunuo, jinsi ya kudhihirisha ahadi, neno la ahadi ya hiyo siku.
So it's not enough to say I have promises, but it takes a mind to manifest these promises for this day.
Kwa hivyo haitoshi kusema niko na ahadi, inachukua nia kudhihirisha hizi ahadi kwa hii siku ya leo.
And God, who gave the promises, happens to be his own interpreter.
Na Mungu aliyepeana ahadi anataka uwe fasiri wake, yeye ndio fasiri wa pekee ya neno lake.
Is the only interpreter of his own words. So no man can interpret this word except God himself.
Hakuna mtu anaweza fasiri neno isipokuwa Mungu mwenyewe.
Because God made sure that he is his own interpreter.
Mungu anahakikisha yeye ndiye yeye mfasiri wake.
So he must come down and interpret the word.
Kwa hivyo lazima shuke afasiri neno.
But he can't interpret the word without a body.
Hawezi kufasiri neno pasipo mwili, na mwili ni mwili wako.
And the body is your body. Glory to God, hallelujah.
Tukufu kwa Bwana, haleluya.
So we are here.
Kwa hivyo tuko hapa haya majira, hili neno lazima itakuwa na fasiri.
That means this season, this word will have no proper interpretation. God himself will interpret his own word by his own way, by his own standards, by his own manner.
Mungu mwenyewe atafasiri neno lake kwa njia yake, kwa njia zake, kwa namna yake.
And when he does that, they won't even see you.
Anapofanya hivyo, watakuona wewe, watamwona yeye.
They will see him. That's the purpose.
Hiyo ndio kusudi.
Hallelujah. Praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Glory to God. Amen.
Tukufu kwa Bwana, amina.